Hujambo na karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Kituo cha afya cha Kawe jijini Dar es Salaam kimeanza upanuzi wa jengo la maabara na la wazazi kwa lengo la kupunguza msongamano unaotokana na wingi wa wagonjwa wanaofika katika kituo hicho. Akizungumza na Kurasa, mganga mfawidhi wa kituo hicho cha afya cha Kawe, Dr. Vera Mulaki, amesema jengo hilo linalojengwa litakapokamilika litasaidia kuhudumia wakina mama zaidi ya 20 usiku na mchana, tofauti na ilivyo sasa.
Mkiangalia jengo letu ni dogo kulingana na idadi ya wateja tunaowapata. Kwa ufadhili wa Mheshimiwa Mbunge pamoja na Pathfinder tumepata upanuzi wa maabara pamoja na huduma ya mama na mtoto. Hapa tuko eneo ambalo lina watu wengi ni Uswahilini huku. Kwa hiyo kuna congestion. Ukiangalia vyumba vyetu ni vichache na huduma tunazotoa ni nyingi. Mle ndani kulikuwa hakuna usiri, mama pale anapoelezea jina lake, mambo ya kifamilia, kulikuwa hakuna usiri uliokuwa unabaki. Kwa hiyo tumeona ni bora tupanuke kulingana na kiwanja chetu kilikuwa kidogo, lakini hivyo hivyo tumefanya upanuzi.
Kwa kweli kwa ujenzi huu makamilikio yake tulikuwa tuna takriban mpaka mwisho wa mwaka huu ukifika uwe tayari umekamilika kwa ajili ya kufanya matibabu kwa wale wagonjwa ambao tunawapata mara kwa mara, hususan kwenye kata yetu ya Kawe, na sio kata yetu ya Kawe tu, kata jirani mbalimbali ambazo zinapata huduma katika hospitali hii au zahanati hii. Nia yetu kubwa na mazumuni ni kwamba kutoka katika kituo cha afya na kufika kwenye zahanati.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Mtandao wa watetezi wa haki za binadamu nchini Tanzania THRDC umeeleza kusikitishwa kwake na taarifa inayodaiwa kutolewa na naibu katibu mkuu wa ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa tarehe 17 mwezi huu, ikizitaka serikali za mitaa kuomba idhini kutoka TAMISEMI ili kushirikiana na asasi zisizo za kiserikali katika utekelezaji wa miradi mbalimbali. Mratibu wa THRDC Bwana Onesmo Olengurumwa amesema kauli hiyo itavuruga ushirikiano uliopo kwa sasa baina ya wenyeviti wa serikali za mitaa na mashirika hayo, jambo ambalo litasababisha hata wananchi nao kushindwa kupata elimu ya masuala mbalimbali yanayofanywa na mashirika hayo kwa lengo la kutambua haki zao.
Kutokana na ukweli kwamba utaratibu huo utaleta mazingira magumu ya asasi za kiraia kutekeleza majukumu yao ambayo ni haki kikatiba na kisheria. Jambo lingine, amri ya naibu katibu mkuu haina rejea yoyote ya kisheria kutokana na ukweli kwamba hakuwa na mamlaka ya kugusa asasi za kiraia.
Lazima kauli hii iweze kutolewa ufafanuzi, kwa sababu tumeona kabisa kwamba kuna uwezekano mkubwa sana wa kuleta mkanganyiko hasa kwa hawa watu ambao ndio tunaofanya nao kazi, serikali za mitaa. Lakini pia masuala yote ambayo yanahusiana na NGOs, mashirika yasiyo kwa kiserikali, inapaswa kushughulikiwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, na sio Wizara ya TAMISEMI.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Tathmini ya mwaka huu katika uchangiaji wa damu inaonyesha kuwa wanafunzi hasa wa shule za sekondari ndio wamekuwa mstari wa mbele katika kuchangia damu, jambo ambalo linahitaji msukumo mkubwa kwa wananchi waweze kujitokeza ili kusaidia uchangiaji huo wa damu. Afisa mhamasishaji wa mpango wa taifa wa damu salama Bi Fatma Mjungu amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati alipokuwa akieleza namna mpango wa taifa wa damu salama ulivyojipanga katika kuhamasisha jamii kuchangia damu kupitia kampeni zake za uchangiaji damu zinazotarajiwa kuanza mwezi ujao.
Kundi kubwa ambalo ni wachangiaji wa damu ni wanafunzi wa sekondari. Na sasa hivi wanafunzi wengi wanaanza shule na umri mdogo. Kwa hiyo tunataka tuondokane huko, kwa sababu unakuta mtoto mpaka form 5, form 6 hajafikisha umri wa miaka 18. Na ndio maana sasa hivi katika kila robo mwaka tutakuwa na kampeni za uhamasishaji jamii juu ya swala zima la uchangiaji wa damu, ili tuweze kutoka mashuleni tuingie katika jamii.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kuelimika na kuburudika na vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa.